Sio, mnanielewa? Uongo, waongo na wazinzi si wameweka pamoja, sehemu yao ni wapi? Sasa watu wengine wanaona uongo ni dhambi ndogo kubwa. Umesema kitu ambacho sio, na Biblia imesema usimshuhudie jirani yako uongo. Nimemwona Mungu katika maisha yangu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ikawa kumbe uongo. Dhambi zote mnaleta, afu mimi kuhani nakupa neno la maarifa, si ndio? Eh? Zote. Oh mama, mi simu yangu siitumiaji vizuri, naonaga tu nimeandika. Lete hiyo mikono niombee. Lete hilo liufahamu tulikomboe. Nikufungue macho uone umetoka wapi, unaenda wapi, uko wapi. Unajua kuna watu mnaona bado mpo, eh? Yaani kuna watu akijiangalia tu anaona yeye bado yupo bwana. Naweza nikatengeneza nitakapokuwa na watoto wawili, nitakapokuwa angalau na watoto sita hivi. Kama pasta amefika mpaka na wajukuu nitafika na mie huko. Unafikaje sasa unamuuzi mwenye miaka yake? Usimuuzi mwenye miaka yake, jitahidi. Haleluya. Wote mnatakiwa mufe zikiwa siku zenu zimetimia. Mungu anasema miaka ya watoto wa wenye haki ni miaka 100. Kuna andiko limetamkwa. Sasa ili tuilinde ile 100, mnakujaga kukumbuka ile umeshatuma message unasema, hey, Mungu wangu napunguza miaka. Limwili usipolisurutisha lina nguvu. Mwili usipousurutisha unakupeleka jehanamu. Huo huo mwili unaouona. Asubuhi umeamka, umeupa chai, umeupa mikate, umeipa chai ya maziwa, umetafuta na nguo nzuri ya kuvaa. Yote hii ilikuwa mwili. Baadaye ukabeba kabibilia ukatoka. Tusipoangalia mwili ndio unampeleka mtu jehanamu. Mwili.